Kwa maafisa wake walikamata maafisa watatu wa IEBC waliokamatwa na vibandiko vya tume hiyo. Kulingana na ripoti ya IEBC, hakuna cheo cha OCS kwenye idara hiyo kama wanavyoeleza IEBC. Haya yanajiri huku suala hilo likizua tumbo joto miongoni mwa wengi. Shalin Mwende na taarifa kamili.
Ni swala ambalo limezua mchecheto na hisia mingi, si kwa wanasiasa tu, bali pia vitengo mbalimbali vya serikali kuhusiana na vibandiko vya IEBC vilivyokamatwa. Kulingana na afisi ya DCI, hakuna cheo cha afisa msimamizi wa kituo yaani OCS katika idara ya DCI, na hivyo basi madai ya IEBC kuwa watu watatu walikamatwa na polisi hao ni uongo. Kwa upande wa tume ya IEBC, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati alidai kuwa watu watatu walikamatwa na afisa msimamizi wa kituo cha kupambana na ugaidi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kwa madai ya kusafirisha vibandiko vya IEBC kiharamu na bila kuandamana na mwakilishi yeyote wa IEBC, madai ambayo DCI imekanusha. Hapo jana, Inspekta Jenerali wa polisi vilevile alikanusha madai ya watu watatu kukamatwa na kusema kuwa ni mshukiwa mmoja tu aliyekamatwa na ambaye aliachiliwa baada ya kuhojiwa. Kukamatwa kwa maafisa hao waliokuwa na vibandiko hivyo kumezua tumbo joto kwa wanasiasa, huku wengi hasa katika mitandao wakisisitiza kuwa kisa hicho kinahusiana pakubwa na usalama wa uchaguzi mkuu. Shalin Mwende, LookUp TV.
Na sasa mtazamaji.